Kitabu Al-Kabair. Kwa hiyo anasema kabiratul ula, dhambi ya kwanza, ashirku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dhambi ya kwanza. Na wanawachuoni wanasema kuwa ashirku ni nini? Ashirku huwa ishraku ghairullah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na viungu vingine vingine vidogori dogori, mizimu, na vinginevyo, kama tutakavyokuwa tumezungumza. Kwa hiyo akasema Sheikhul Islam akasema kwamba ashirku huwa ishraku ghairullah fi dhati uluhiyya au sifati uluhiyya. Hiyo ndiyo shirki. Ni kumshirikisha asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ukamshirikisha na Mwenyezi Mungu. Fi dhati uluhiyya, katika dhati ya uungu wake, au sifati uluhiyya, au sifa za uungu wake, au afali uluhiyya, au vitendo vya uungu wake, ukamshirikisha na Allah. Hiyo ndiyo shirki. Kwa hiyo shekhe anasema kuwa fa akbarul kabair, dhambi kubwa kulikoni madhambi yote makubwa, ashirku billahi taala, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa huwa nawan, nazo ni aina mbili. Ahaduhuma, mojawapo katika hizo aina mbili, an yaj'ala lillahi niddan, ni mtu kumjaalia au kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa anao wasaidizi, anao waungu wengine wadogo wadogo wa kumsaidia. Wayabudu ghaira, na akamwabudia akampwekesha asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Min hajar, kutokana na jiwe. Kuna watu ambao wapo wanaabudia mawe makubwa makubwa, wanachoronga makubwa makubwa, wanatengeneza mawe hayo, wanayafanya kuwa ni mungu wao. Huyo mungu wao waliomtengeneza huyo, wanamchanganya na mungu wa kweli. Hiyo ni shirki. Au shajar, au mti. Utamkuta mtu kauchukua mti mkubwa, mti ule mkubwa anaufanya kuwa na mti ule na wenyewe ni mungu. Au khamar, au mwezi. Utamkuta mtu anaufanya mwezi kuwa ni mungu wake. Au nabii, anamfanya nabii kuwa ni mungu wake. Au shaikh, au shekhe, unamkuta mtu anamfanya shekhe kuwa ni mungu wake. Au najmi, au nyota. Unaweza kumkuta mtu anaifanya nyota fulani kuwa mungu, ndio mungu wake. Au malak, au malaika, mtu anaweza kumfanya malaika kuwa ni mungu wake. Au ghairi dhalik, au vinginevyo visivyokuwa hivyo tulivyovitaja. Wa hadha huwa shirku al-akbar, na hii ndiyo shirki ambayo iliyokuwa kubwa kabisa, alladhi dhakarahu Allahu azza wa jal, ambayo aliyoitaja Mwenyezi Mungu aliyotakasika na utukufu ni wake. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu hasamehe huko akhera kama mtu atakufa na hali ya kuwa yeye ni mshirikina, na alivyokuwa hapa duniani hakuleta toba, akawa amekufa hali ya kuwa yeye ni mshirikina, huko akhera Mwenyezi Mungu dhambi hii ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu hasamehe. Dhahire. Wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha, na Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi mengineyo kwa mtu ambaye atakayefanya madhambi mengineyo yasiyokuwa hayo ya shirki kwa amtakaye. Hiyo ni Suratu Nisa aya ya 48. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna shirk la dhulmun adhim, kwamba hakika shirk ndiyo dhulma ambayo iliyokuwa kubwa kabisa. Yani dhulma iliyokuwa kubwa ni mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratu Luqman aya ya 13. Dhahiri. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innahu man yushrik billahi, kwamba hakika bila shaka yule ambaye atakayekuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemharamishia pepo. Dhahiri. Wa ma'awahu nar, na mafikio yake mahifadhio yake ni katika moto wa Jahannam. Dhahiri. Wal ayatu fi dhalik kathira, na aya katika jambo hili la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi mno. Sasa kabla hatujaendelea na kuifafanua dhambi hii ya shirki ambayo ndiyo dhambi ya kwanza, sisi katika dhambi hii ya shirki hatutozungumzia vigawanyo kama vile ambavyo baadhi ya watu na baadhi pia ya wanawachuoni kama vile Ibn Taymiyyah na wengineo, dhambi hii wameipa vigawanyo, lakini jambo hili limezuka la vigawanyo vya tauhidi limezuka karne ya 7, ndio vigawanyo vilianzwa. Sasa mimi sintozungumzia vigawanyo hivi, nani alivianzisha, nani kavisema. Sisi tunazungumzia madhambi ambayo ni 70, kwa sababu jambo hili wakati wa Mtume lilikuwa halipo, vigawanyo vya tauhidi vilikuwa havipo, wakati wa masahaba ilikuwa haipo, Waliokuja baada ya masahaba ilikuwa haipo, salafu salih ilikuwa haipo, bali jambo hili ni jambo ambalo limekuja kuibuka karne ya saba. Kwa hiyo mimi